Nataka leo share na wewe kitu kimoja kirahisi na ni kizuri. Kwanza nikushukuru kuendelea kunifuatilia, na kama bado hauja subscribe tafadhali naomba fanya hivyo, na utakuwa kwanza kabisa kupata mfululizo wa masomo ambayo nitakuwa na share na wewe katika ukurasa wangu huu. Sasa leo nataka tubadilishe major chords za ufunguo G sharp, yani button hizi ambazo nimezishika hapa na kuwa minor chords. Kumbuka katika mfululizo wa masomo yaliyopita tulisema kwamba katika ufunguo huu major scales zake hii namba 1, hii namba 2, hii namba 3, hii namba 4, hii namba 5, hii namba 6, hii namba 7 na hii namba 1 au higher octave. Kwa hiyo do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Sasa tunasema kwamba kodi za ufunguo huu, hii namba 1 na namba 1 ni major, namba 2 hii ni minor, namba 3 hii hapa, hii ni minor pia, namba 4 hii hapo, hii ni major, namba 5 hii hapo, hii nayo ni major, namba 6 hii hapa, hii ni minor, namba 7 ni hii hapa, ni diminished, na namba 1 tunarudi hii hapa, na hii yote tunajua kwamba ni major. Sasa katika hizi chords tumeona kwamba kodi tatu hapa ni major na kodi tatu ni minor na kodi moja ni diminished. Kwa maana kwamba hii ni major, hii ni minor, alafu hii hapa minor, hii ni major, hii ni major, alafu hii namba 6 ni minor, alafu namba 7 ni diminished, na tukirudi namba 1 ni major. Sasa tunataka tubadilishe hizi major kuwa minors. Sasa kumbuka tuseme kwamba kanuni ya kuifanya kodi iwe major ni kwamba tunaruka half steps 4 kutoka kidole cha kwanza kwenda kidole cha pili. Kwa maana kwamba kutoka hapa kidole cha kwanza kilipokuja hapa, hii button iliyopo chini hii hapa ni half step ya kwanza, kutoka hapa kuja hapa half step ya pili, na kutoka hapa kuja hapa half step ya tatu, na kutoka hapa kuja hapa kwa kidole cha pili kipo ni half step ya 4. Lakini kutoka kidole cha pili kwenda cha tatu unatakiwa kwenda half step 3. Yaani kutoka hapa kuja hapa ni 1, kutoka hapa kuja hapa 2, na kutoka hapa kuja hapa ni 3. Sasa ili kodi ibadilike kutoka major kwenda minor ni kwamba tunatakiwa kwamba kutoka kidole cha kwanza hadi cha pili kuwe na half step 3, na kutoka cha pili kwenda cha nne kuwe na half step 4, ndio itaitwa minor. Kwa hiyo kwa mfano hii ya kwetu namba 1 ni major, tutakuwa minor, tutaifanya hii hapa, tutafanya hivi, kidole kinahama kutoka hapa kinakuja hapa. Kwa hiyo kidole cha kwanza kitakuwa kwenye G sharp, cha pili kitakuwa kwenye B, na cha tatu kitakuwa kwenye D sharp kama kawaida. Alafu ya pili tulisema kwamba ni minor, haina shida. Ya tatu tulisema pia ni minor kwa sababu ya kanuni ile ile kwamba kutoka kidole cha kwanza kwenda kidole cha pili kuna half steps 3, na cha pili hadi cha nne kuna half steps 4. Hii ni major, namba 4 hiyo ni major. Tukitaka kwamba hiyo minor tunahamisha hapa, inakuja hapa. Kwa hiyo hii itakuwa ni C sharp, E, alafu itakuwa ni G sharp. Inayofuata namba 5 inayo ni major, tunataka hiyo minor, tunahamisha hii kidole cha pili kinakuja hapa. Kwa hiyo itakuwa minor, kwa maana kwamba kidole cha kwanza kipo kwenye D sharp, cha pili kwenye F sharp na cha pili kipo kwenye A sharp. Tunapokuja namba 6 ni automatic minor. Namba 7 diminished. Naona kwa nini tunasema ni diminished? Kwa sababu tunasema kwamba kodi hii kutoka kidole cha kwanza kwenda cha pili huwa kuna button mbili katikati, yani half steps tatu.
Swala ni hilo hilo kutoka kidole cha pili kwenda cha tatu, kutoka kidole cha pili kwenda cha tatu. Kwa hiyo ni kodi ya aina yake, kwa maana kwamba yenyewe cha kwanza hadi cha pili ni hatua tatu, ni half steps tatu, na kutoka kidole cha pili kwenda cha tatu ni half steps tatu vile vile, yani 1 2 3, na kutoka hapa 1 2 3. Naona? Kwa hiyo hakuna namna ambayo tunaweza kuifanya kwamba hii kuwa minor, kwa sababu tukifanya hivi itakuwa 1 2, tufanya huku, na hakuna namna ambayo tunaweza kuifanya hii kuwa major. Naona? Kwa ni kodi ya aina yake. Tunarudi namba moja yetu hiyo hapo, na tukitaka kuhamisha kwamba iwe minor, sababu hii ni major, tunarudisha hapa. Kwa unaona namna ambavyo ni rahisi. Nikutakie kila la heri, endelea kufanyia mazoezi. Asante sana kwa kunifuatilia.